Za shughuli nimekuja dokta na maumivu sana ya kwa chini hapa, hapa kwa chini hapa.
Nzuri.
Hapa. Hapa. Panauma sana sasa nikasema nije unipe dawa.
Aha. Sasa kwa tatizo lako wewe itabidi uniletee mkojo ili tupime tujue tatizo lako. Naomba ukaniwekee humu.
Ha? Mkojo?
Ya. Mkojo.
Ha? Sasa kama sina.
Jitahidi. Jitahidi ufanye inalowezekana ulete mkojo humu.
Mshamu.
Vipi wewe?
Mshamu. Njoo bana, njoo njoo njoo.
Vipi?
Bwana. Sasa kuna tatizo moja bwana. Vipi bwana? Za shughuli safi kabisa.
Shwari vipi? Vipi?
Sasa naomba unisaidie.
Nini tena?
Huko ndani kwenda kupima wanataka mkojo. Unaona bwana? Sasa mimi sina. Sasa daktari amenipa hichi kusudi. Sasa nisema unipe mara moja alafu niupeleke.
Mkojo?
Nipe. Hata mwingi, hata hichi kidogo, hata uwe mwingi nipe.
Sasa mbona kitakuwa kidogo hiki?
Niongezee ungine, hata ungine.
Sasa sijui hapa chooni chooni naweza kwa.
Simama kwa hapo, kwa hapo. Simama kwa hapo tu mara moja.
Kwa huku?
Kwa au unaenda kwa haya.
Kwani nakuja, ngoja niende huku mara moja. Sionekane hapo kwa wewe.
Shalom. Salama tu. Bwana. Sio mwingi sana.
Yaani ndio wenyewe sasa.
Unatosha huko.
Acha.
Asante sana bwana.
Atakusifu mpaka huko.
Sawa sawa. Basi nisubiri, nisubiri.
Kwa hiyo hamna no. Sasa.
Sasa ndugu yangu, mkojo wako unaonyesha una matatizo. Unaonyesha una magonjwa ya zinaa.
Mimi? Ha?
Una kisonono.
Ha? Sasa mimi nimetoa wapi?
Yawezekana ulijamiana bila kondomu au ulijifutia taulo ambalo ukajifutia mtu mwenye ugonjwa huu.
Ha?
Sasa matibabu yake usitake kujua ni wapi ni nini, lakini matibabu yake ni sindano ambazo unachoma kila wiki hizi mbili, zinaitwa Penadu.
Sindano nichome mimi sindano mimi?
Ndio.
Ah, atachoma mwenyewe.
Nani tena?
Ah, atachoma mwenyewe.
Nani?
Ah, hapana, ngoja nikamwite. Hizo atachoma. Yaani nichome mimi sindano? Ah, ngoja atachome mwenyewe. Ah. Ndio, twende basi, twende. Ndio.
Karibu.
Sasa ndo kwa kweli ingia sasa, ingia.
Ah.
Unaona bwana ndo huyu hapa nimemleta yeye mwenyewe kwa sababu wewe uliposema mimi nikaona ngoja tu nikamleta yeye mwenyewe kwa sababu huyu yeye ndo ambaye muhusika zaidi.
Wajua tena bwana, maana mambo mengine
Unaona bwana? Huyu hapa.
Mhusika wa nini?
Ndio nilimsaidia mimi.
Si ndio alinisaidia?
Mchache ni tuongeze.
Kuna tatizo limejitokeza.
Kwamba
Dokta muulize mwenyewe. Labda umwambie.
umemwagika.
Hapana, mkojo aloleta huyu unaonekana una matatizo.
Ha?
Umeona?
Inaonekana kwamba ilitakiwa achome sindano.
Kwamba sasa ilibidi mngetoa ushauri, ilibidi nibebe kwenye chupa gani sasa ili usio na matatizo.
Inatakiwa apate matibabu. Wewe kwani, hebu naomba kuuliza. Wewe mkojo uleta ni wa kwako wa nani?
Mimi uliponiambia nikaleta mkojo nikawa sina mkojo. Unaona bwana? Sasa nikakutana na huyu rafiki yangu sana. Sasa bwana ani azime mkojo ili nilete angalau upime.
Sana sana.
Unaona bwana?
Ndio nikamsaidia huyu.
Akanipa.
Nikamsaidia tena tena kwa sababu rafiki yangu huyu
Akanisaidia.
Mimi
Unaona bwana?
tumetoka mbali sana huyu.
Sana.
nilikuwa nahitaji mkojo wako wewe kwa sababu mkojo niliopima unakuwa una matatizo. Na wewe ndio umekuja hapa unahitaji kutibiwa. Sasa unaniambia mkojo umechukua wa mwingine. Basi mimi kwa kusaidia nitakutibu wewe ambaye mkojo wako tayari unaonekana una matatizo.
Ndio maana nikakuleta.
Ah, mimi wangu una matatizo, mimi nimemsaidia.
Una matatizo sasa, anasema unatakiwa uchome sindano mbili.
Ah, achome nani?
Nini? Si wewe?
Ya
Kuchome wewe mwenye matatizo.
No.
mkono nimetoa mwenyewe. Na sindano nichome. Ah we. Hiyo haiwezekani, utakuwa sio upendo kabisa huo.
Sasa si wewe, mimi nikasema bwana mimi kuchoma sindano mimi hapana. Nikasema